Leo kumetokea mtihani ambao haujawahi kutokea. Siku zote tunapataga marashi tu au rasha za mvua, lakini leo mvua imepiga mpaka jukwaa kuu la majaji na washiriki limebomoka, wakalazimika wahamie katika hema la kugawa zawadi. Lakini katika maajabu yaliyotokea, umma huu wa Qur'an walibakia katika maeneo yao, na wote kwa pamoja, kana kwamba utadhani wamekubaliana, walikuwa wanapiga takbira kwa pamoja. Hili ni jambo ambalo leo mimi limeniliza. Mimi nilikuwa nina wasiwasi kama mwanadamu. Watoto wa Temeke tuna msemo, wasiwasi ndio akili, lakini wao majukwaani walikuwa wanapiga takbir na kuniombea dua mimi. Huu ni muujiza ambao haujawahi kutokea. Mheshimiwa mgeni rasmi, naomba uniruhusu mashindano haya ya mwaka huu niyafananishe na vita vya Badri, Ghazwatu Badrin al-Kubra, vita vikuu vya Al-Badri vilivyotokea katika mwezi mtukufu wa Ramadhan. Miongoni mwa miujiza iliyotokea, mvua ilipiga kweli kweli, na Qur'ani tukufu imesema idh yughashikumun nuasa amanatan minhu, kumbukeni Mola alipokufunikeni na usingizi ili kuwapa amani. Wayunazzilu alaykum minas samai maa, na kumbukeni alipowashushia maji kutoka mbinguni. Liyutahhirakum bihi, ili apate kuwasafisha na kuwataharisha. Wayudhhiba ankum ghaidha ash-shaytan wayudhhiba ankum rijza ash-shaytan, na ili apate kuwaondolea uchafu wa shaitan. Pamoja na haya, Mheshimiwa mgeni rasmi, uwanja kama unavyouona na waliopo nje ni wengi, zaidi ya tenti 60 wamejaza na wengine wamekimbilia Uhuru. Hii ndiyo Tanzania, na Tanzania pekee ndiyo iliyojaliwa kuandaa mashindano makubwa zaidi ya Qur'ani tukufu ya mabara yote ulimwenguni. Mheshimiwa mgeni rasmi, nitumie fursa hii kumshukuru Mola wetu, muumba wetu na mlezi wetu kwa kutubeba kila mwaka. Hakika Mola anatutendea mema na ihsani nyingi, ila sisi tunakiri mapungufu na madhaifu mbele yake. Wa atakum min kulli ma sa'altumuh, Mola amekupeni kila mnachokitaka. Wa in ta'uddu ni'matallahi la tuhsuha, na mkisema muzihisabu neema za Allah hamtoweza kuzihisabu. Kisha akasema innal insana la dhalumun kaffar. Mheshimiwa mgeni rasmi, baada ya kumshukuru Mola wetu, kisha nitumie fursa hii kumshukuru Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Mama Samia Suluhu Hassan kwa kutuunga mkono, serikali yake kutuunga mkono kila mwaka, na ushirikiano tunaopewa na serikali yake na vyombo vyake, na ndio maana tupo hapa. Mashindano haya yamepata bahati ya kuwa ndani ya awamu tatu. Yalianza mwishoni mwa awamu ya Daktari Jakaya Mrisho Kikwete, kisha yakaingia katika awamu ya tano ya Dr. John Pombe Magufuli, kwa miaka yote mpaka Mola anamchukua. Lakini kisha tukaingia katika awamu ya sita, awamu ya mama, awamu ya upendo, awamu ya kiana na viongozi wa dini na taasisi za dini kwa ujumla. Hatuna la kumlipa Rais Samia Suluhu Hassan isipokuwa tunamwombea kwa Mola wetu amlinde, amhifadhi, amweke.
Ampambe kwa siha na afya njema, amwepushe na maradhi yote madogo kwa makubwa, na ampe ulinzi wa kutosha kutoka kwake.